Vitu vingi ama vitu vyote vinauzwa duniani, mpaka mapenzi yanauzwa, lakini damu haiuzwi. Hakuna mahala popote ambapo damu inauzwa. Damu ya kumsaidia mgonjwa ambaye yuko hospitali tunao sisi wazima ambao tunadunda mitaani. Sasa anaipataje ile damu? Ni sisi kujitolea kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji na damu. Kwa hiyo Simba tumebeba maono hayo ya kusaidia jamii kwa ujumla wake, na maana yake jamii inapaswa kutuunga mkono kwa sababu damu hii inakwenda kumsaidia mgonjwa ambaye hata sisi wenyewe Simba hatumfahamu, lakini ili mradi ana uhitaji, maana yake tunawajibika damu kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji, na tunaamini itakwenda kusaidia pakubwa wale wote ambao wanahitaji damu hii, na nichukue nafasi hii kuwahamasisha na kuwaomba wanasimba katika maeneo yao mbalimbali wajitolee damu kwa maslahi ya watu ambao wanaohitaji. Mara nyingi tumekuwa na programu ya kutoa damu mara moja kwa mwaka kipindi cha wiki ya Simba, lakini uhitaji ni mkubwa sana. Juzi tu hapa tumeshuhudia ajali ghorofa kuanguka eneo la Kariakoo. Watu peke yake ambao wamepata madhila yale wanahitaji damu kubwa. Hasa ajali kama hizo zinatokea nyingi barabarani kila siku. Kwa hiyo Simba tukaona ya kwamba kutoa damu mara moja kwa mwaka pekee haitoshi, lazima tuongeze volume ya kuchangia damu. Ndio maana tukaamua na safari hii tuchangie damu. Lakini tunaelekea kwenye mchezo mkubwa tarehe 27. Kwa hiyo lazima tufanye matendo mema kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu zaidi atupe baraka zake na tupate ushindi.
Kabla hatujaja huko msemaji kwenye mechi, watu wamekuwa wakiogopa, mtu akisikia kutoa damu anahisi kuzimia.
Amna chupa nyingine? Eh? Ah, damu bado ipo.
Kuna watu wamekuwa wakihisi labda atazimia, yaani kuna dhana tofauti nyingi, scenario nyingi tofauti tofauti. Hebu tueleze scenario ipi ni sahihi, kwa sababu wewe si mara ya kwanza kuona ukifanya hili zoezi.
Watu wana misconception kuhusiana na swala la kuchangia damu. Kuna wengine wanaogopa utapimwa, majibu yako yatawekwa hadharani. Kuna wengine wanasema ukipimwa utakiwi kufanya kitu gani. Nilipofika hapa baada ya kujiandikisha, nikaambiwa ukichangia damu hautakiwi kufanya kazi ngumu ama mishughuliko isiyokuwa na ulazima. Nikamuuliza, unaruhusiwa kufanya mapenzi? It was very important, very very important question. Yeah. Akaniambia unaruhusiwa, unaweza ukafanya mapenzi lakini usikamie sana. Mtaalamu ameniambia, mtaalamu wa damu ameniambia. Kwa hiyo si jambo la kuogopesha.
Ndio.
Na ukitoa damu, yani hauwezi kuhisi chochote kile. Yani kama hakuna kilichotokea katika mwili wako, hauoni tofauti yoyote. Lakini kabla hapo unaulizwa maswali kadhaa ya msingi. Una shida yoyote? Unaumwa nini? Umewahi kuumwa nini? Umefanyiwa operation? Kwa hiyo taarifa utakazozitoa wewe ndizo zitakazopelekea wataalamu hawa watoe majibu ya mwisho ya kwamba tukutoe damu ama tusikutoe damu. Lakini damu inayotolewa hapa inakwenda kupimwa, na wiki mbili baada ya kutolewa damu ndio wanatoa majibu. Sasa unaweza ukafuata majibu yako ama usiyafate, lakini hapa utapima damu, hautapimwa hapa. Hapa utatoa damu, hautapimwa, na kila kitu kinabaki baina yako wewe na aliyetoa damu.
Sasa haya, turudi sasa hili zoezi ambalo mmelifanya na wanasimba wamelifanya hapa na wale wa Mbagala kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa tarehe 27. Dua ni zipi kuelekea kwenye huo mchezo?
Maandalizi yanakwenda vizuri. Niseme tu Mwalimu Fadlu anaendelea na mipango yake ya kutengeneza kikosi chake kuelekea katika mchezo wetu, na kila kitu kiko sawasawa. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mungu, hatuna majeraha wala majeruhi yoyote. Wachezaji wanaendelea na mipango yao na kila kitu kinakwenda vizuri. Sisi tunasubiri siku ya mchezo ifike, twende tukafanye balaa kubwa. Tumejipanga na kujidhatiti kufanya vizuri. Imejaa mama, weka nyingine.
Ah, inatosha. Moja inaruhusiwa kwa siku moja.
Sasa mimi na uwezo wa kutoa lita 900.
Utakauka.
Haiwezi kukauka, damu nao nyingi baba.
Eh?
Damu ya Simba hii. Damu ya Simba hii.
Sawa.
Na kitaalamu hiki tunachokifanya hapa inaitwa bleed for your team. Umeelewa? Toa damu kwa timu yako, yani bleed for your team. Hii hapa, bleed for Simba Sports ndio tunachokifanya. Japo damu hii inakwenda kuwasaidia watu wengi, lakini concept yake ni bleed for Simba Sports. Kwa hiyo kijumla ni kwamba maandalizi yetu ya kifundi yanakwenda vizuri. Eneo pekee ambalo bado halijakamilika so far ni eneo la tiketi, na nichukue nafasi hii kuwahimiza, kuwataka na kuwasisitizia wanasimba ya kwamba wanapaswa kununua tiketi kwa wingi ili twende kwenye mchezo wa Jumatano tukiwa wengi uwanjani. Silaha yetu ambayo tumekusudia kuingia nayo safari hii ni silaha ya majukwani, ni silaha ya mashabiki. Mashabiki wawe kwa